Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Chamliho Martin, mwanzilishi na mratibu wa kongamano hili la vijana lenye kauli mbiu inayosema wajibu wa kijana katika kutatua migogoro kwa amani endelevu, ustawi wa viwanda na mshikamano wa watu wa Afrika Mashariki. Kongamano ambalo limekutanisha nchi zaidi ya moja. Tuko wa Tanzania, vijana wa Tanzania, wapo vijana wametoka Kenya, Sudan, Sierra Leone na kwingineko. Kwa hiyo tuko hapa kwa siku mbili, tarehe 15 na tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020, ambao tumekutana hapa kujua hatima ya amani ya Afrika, hasa kwamba kuanzia bara la Afrika lilipopata uhuru mwaka 1957 kwa maana nchi za kwanza kabisa za Ghana na Guinea, mpaka leo tunaposhuhudia ule mgogoro ulioko kule Ethiopia kati ya serikali kuu na Tigray. Na tumeleta vijana kwa sababu gani? Vijana ndio nguvu kazi, na nafikiri hata ninyi ambao ni waandishi wa habari na mnaopeleka habari kwa watu mnaweza kuwa mashahidi kwamba hata kwenye makambi ya wakimbizi tu utaona watu wengi ni watoto na wanawake. Vijana wanakuwa wapi? Vijana ndio wanakuwa kwenye uwanja wa mapambano, aidha wakisupport serikali au kikundi ambacho kinashindana na serikali. Kwa hiyo tuko hapa kuambia na kujikumbusha wajibu wetu ni nini hasa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, kwa sababu tunapozungumza habari ya amani tunazungumza habari ya maisha ya watu, kwa maana ya mshikamano wao, kwa maana ya uchumi wao. Kwa hiyo ndio maana tumewaita vijana ili kuja kwa pamoja kujifunza kwamba wajibu wetu hasa ni nini kuhakikisha kwamba bara letu la Afrika linakuwa salama kama ajenda ya Afrika inavyosema ya mwaka 2063 kwamba Afrika tunayoitaka. Kwa hiyo hayo ndiyo hasa ambayo imetuleta hapa kwa siku mbili za tarehe 15 na 16 mwezi wa 12 mwaka 2020. Na kwa sababu tunazungumza habari ya amani na vijana, kama nilivyosema mwanzo, ndio wenye nguvu. Na nilikuwa nazungumza na vijana hapo sasa hivi, nikaambia wakati watu wanazungumza wanasema vijana, unajua vijana ndio wenye nguvu, vijana hawa ndio tegemezi la taifa. Lakini wakati fulani vijana wakipeleka mambo yao kwenye hao wanaozungumza hivyo hawafanyi chochote. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kujifunza kwamba hichi ambacho kinaendelea sasa, sisi tunawajibikaje kuhakikisha kwamba tunakiweka sawa. Yaani si watu wa kulalamika tu. Siasa kama unavyosema ni sehemu moja ya kuzungumza kwenye mkutano huu kwamba je, tunafanyaje Afrika iwe salama? Haya yanayoendelea haya, sisi kama vijana nafasi yetu ni ipi? Nafikiri kuna mzungumzaji alikuwa amezungumza habari la baraza la vijana. Mimi nilikuwa nazungumza hata habari za wanasema sera ya vijana ya Afrika ya Mashariki. Leo tukisema tuchukue tu vijana hata wanaozunguka tu makao makuu ya Umoja wa Afrika Mashariki, ukauliza tu mambo ya sera ambayo imetungwa mwaka 2013, sijui kama hata wanaijua. Lakini tukasema sehemu hii iwe sehemu pia ya kupeana taarifa kwamba mnajua kinachoendelea Afrika, mnajua wajibu wenu kama vijana, je, mnachukuaje nafasi kuhakikisha kwamba kama bwana alivyosema habari ya uchaguzi wa huru na haki, ambazo ukiangalia kwenye wanaita nafikiri malengo endelevu. Leo kwetu sisi mkutano tunaongelea malengo endelevu yale lengo la namba 16 ambalo linazungumza habari ya amani, ambalo vijana wengi pia nilikuwa nawauliza pale kwamba hivi mnajua kuna malengo endelevu 17? Je, mnajua ajenda ya Afrika mwaka 2063? Au tupo tu tunazunguka, especially tunasema wasomi ambao wanasema wasomi, je, mna taarifa? Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuzungumza kwamba je, siasa yetu inakuwaje safi kwa maana ya sasa na baadaye, lakini tukiangalia wajibu wa kijana kwamba je, ana taarifa kinachoendelea Afrika na yeye anawajibikaje kuhakikisha kwamba anaiweka Afrika kuwa salama katika nyanja zote hizo ambazo nimegusia, pamoja ikiwa ni siasa pia. Mimi ni kati ya watu ambao nakataa hilo kwamba baada ya hapa kile tunachokubaliana lazima kiingie katika kukitekeleza, na kwa sababu tumeamua kwamba mkutano huu utakuwa unakuwa kila mwaka, lazima kila mtu aje na majibu, tumetekeleza kwa kiasi gani tulichokubaliana kipindi kilichopita. Kwa hiyo ni kama Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kwamba kati ya vitu ambavyo ameshindwa yeye ni Umoja wa Afrika ya Mashariki. Kipindi kile unaanguka Umoja wa Afrika Mashariki mwaka 1977. Lakini akasema kwa sababu sisi tumeanguka haimaanishi ninyi msifanye. Na akawa anasema kwamba msije mkaiacha Rwanda na Burundi nje. Kwa hiyo lazima muendelee kuhakikisha kwamba sisi kushindwa kwetu na ninyi mje mfanye. Kwa hiyo swali unaloliuliza ni
Helena William Mollel ni spika wa bunge la tatu la vijana wa Umoja wa Afrika Mashariki.
Na leo tuko hapa kwenye African Youth Conference ambayo imefanyika hapa jijini Arusha kwa lengo la kuongea na vijana mbalimbali kutoka Afrika, tukae tu discuss ni jinsi gani tunaweza kufikia malengo ya kuwa na vijana ambao wako active kwenye masuala yanayohusisha jamii, peace na environment na economic growth pia. Ya sita kwa mahesabu ya haraka haraka. Tuna nchi zaidi ya sita, na baada ya hapa ni kila kijana anatoka anaenda kuwa balozi wa yale ambayo tumeyaongelea nchini kwao. Malengo yetu ni kwamba kila kijana ambaye amepata fursa ya kuingia hapa siku ya leo atoke akawe balozi wa mambo haya ambayo tumeyaongelea hapa. Katika vijana mbalimbali ambao wameshiriki, wengine wako kwenye forum za African Union, wengine wako kwenye forum za Commonwealth, wengine ni wabunge wa bunge la vijana Afrika Mashariki. Kwa hiyo wote tunakusanya impact za wote na maelekezo ya wote, na baada ya hapo wanaenda kuyafanyia kazi au kuyafikisha kwenye mihimili mbalimbali ambayo wanaisimamia ili iweze kuleta impact sio tu kwa kwetu wa Tanzania au sio tu kwa Wazanzibari ambao wamefika hapa, bali kwa nchi zote za Afrika ambao wameweza kuja.
My name is Hannah Kabo, and I'm from Sierra Leone, West Africa. And I'm here in Tanzania to attend the Peace Conference for Africa continent. And I am the CEO and founder of Girls Advocacy Development Network that's enhanced to help young women and girls in Sierra Leone, and also the vice president of the ECOWAS Youth Council in Sierra Leone.
My mom and dad were killed, and our house burnt down. I have no place to lay my head. I have no right to education, food, health, and safe water. It is possible Africa without conflicts, violence, and vulnerable children. It is today. Don't wait for tomorrow.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.